Makofi ya shangwe kama una furaha moyoni mwako.
Amen.
Tunaenda kumwimbia Bwana tena.
Amina.
Haleluya. Njoni tumrudie Bwana.
Oh yes.
Haleluya. Yes.
Ndio.
Kumsifu Bwana kunahitaji wanyofu wa moyo. Haleluya. Yes.
Njoni tumrudie Bwana Mungu wetu, maana yeye ni mkombozi wetu. Maisha yetu yote naye atasafisha, tutaurithi uzima wa milele. Njoni tumrudie Bwana Mungu wetu, maana yeye ni mkombozi wetu. Maisha yetu yote naye atasafisha, tutaurithi uzima wa milele. Mmekengeuka sana, mrudi, mrudi, mrudi kwa Bwana. Mmekengeuka sana, mrudi, mrudi, mrudi kwa Bwana. Kumrudia Bwana tutapata amani. Kumrudia Bwana tutapata uzima. Yeye ni mwaminifu usiku na mchana. Tumrudie yeye maisha yetu yote. Kumrudia Bwana tutapata amani. Kumrudia Bwana tutapata uzima. Yeye ni mwaminifu usiku na mchana. Tumrudie yeye maisha yetu yote. Mmekengeuka sana, mrudi, mrudi, mrudi kwa Bwana. Mmekengeuka sana, mrudi, mrudi, mrudi kwa Bwana.
Bwana akamwambia Nabii Hosea, waambie wana wa Israeli wanirudie mimi maishani mwao, watapata uzima wa milele. Bwana akamwambia Nabii Hosea, waambie wana wa Israeli wanirudie mimi maishani mwao, watapata uzima wa milele.
Mmekengeuka sana, mrudi, mrudi, mrudi kwa Bwana. Mmekengeuka sana, mrudi, mrudi, mrudi kwa Bwana.
Bwana wabariki sana.
Hallelujah.
Amina, amina. Mrudishie Bwana sifa na shangwe jioni ya leo.
Amen.
Haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Karibu praise team, tuendelee na ratiba. Popote ambapo unaisikia sasa, iwe mama, uwe unasikia ukiwa kirabuni, uwe popote tu ambapo unasikia sauti, neema tu ya Mungu kama imekujilia ya kuisikia sauti Bwana anakuhitaji KKKT Msanga - ZALALA, anakuhitaji uje ufanye kazi ya Mungu. Ana kitu ambacho amekiandaa kwa ajili ya kwako. Kwa tamani ufike mahali hapa ili ukutane na muujiza wako, ukutane na hatua zaidi ambazo Mungu ameziandaa kwenye maisha ya kwako. Popote ambapo unaisikia sauti, iwe ni mtoto wa kike, iwe ni kijana wa kiume, iwe ni mama, iwe ni baba, popote ambapo unasikia hii sauti, acha unachokifanya, sogea kwa viwanja vya KKKT Msanga - ZALALA, uje usikie nini Bwana anatamani kusema nawe siku ya leo. Ninaomba kwa kumheshimu Mungu tusimame.
Yes, hallelujah, hallelujah. Hallelujah.
Kama Mungu amekujalia tu uhai wa miguu inafanya kazi, unaweza ukasimama kwa ajili ya sasa.
Hallelujah. Hallelujah. Siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa. Bado sijakuona kama kweli unafurahi. Msogea Mungu, tumsifu Mungu. Hey, siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ni sasa ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Bado sijakusikia. Hey, siku ya furaha ni leo, wakati wa furaha ni sasa.
Ndugu yangu furahi, hata mimi nafurahi, utukufu wa Bwana unashuka.
Hey, kuna watu bado wamenuna. Hey, utukufu.
Utukufu wake Bwana aliyepokea mamlaka.
Ay, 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 ay. Hey, Bwana Yesu.
Bwana Yesu milele ndiye Bwana.
Hey, everybody now. Utukufu
Utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
apewe Bwana. Hey, asifiwe. Oh,
Bwana Yesu
bado sijakusikia. Utukufu
utukufu apewe Bwana aliyepokea mamlaka.
Bwana wetu asifiwe. Bado sijakusikia. Utukufu. Ay, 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 ay.
Aliyepokea
Asifiwe, asifiwe. Hey.
Yesu milele ndiye
One more time. Utukufu, utukufu
Utukufu apewe Bwana
apewe Bwana wetu.
aliyepokea
Mamlaka asifiwe kwa nguvu uweza wake. Hey, utukufu, utukufu apewe Bwana. Hey, asifiwe. Oh, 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 utukufu apewe Bwana Yesu. Yeah. Iwe. Oh. Let's go, let's go. 1, 2, music, music, let's go. Aibo, aibo. Hey. Kuna watu bado wanalegea. 1, 2, let's go, let's go. Hey, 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 hey.
Twende, twende. Oi, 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 oi. Let's go one more time, one more time. Let's go. One more time. La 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 la. Tunamtukuza Mungu. Hey, hey. Usifiwe. Hey, utukufu
Utukufu wake we Bwana aliyepokea mamlaka.
Bwana Yesu, Yesu asifiwe.
Asifiwe Bwana Yesu, milele ndiye Bwana.
Oh, oh, eh, eh, eh. Vigelegele tunampigia Mesia.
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 Oh, duniani na mbinguni tunampigia Mesia.
Vigelegele tunampigia Mesia.
Hatukati tamaa, tunampigia Mesia.
Vigelegele tunampigia Mesia.
Mesia, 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 Mesia.
Mesia, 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 Mesia,
One more time. Mesia, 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 Mesia. Vigelegele tunampigia Mesia.
Vigelegele
Sijakusikia kweli kama unampigia vigelegele tunampigia Mesia.
Vigelegele tunampigia Mesia.
Hatuchoki kusema tunampigia Mesia.
Vigelegele tunampigia Mesia.
Mesia, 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 Mesia.
Mesia, Mesia,
Mesia, Mesia, Mesia. Tunamalizia Mesia, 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 Mesia. Tunamalizia. 1, 2, 2, let's go, let's go. Mesia, Mesia, yeah. Mesia, Yesu. Mesia. Tunasema Mesia, Mesia. Mesia. Wakati unajiandaa kumshangilia Mungu, wakati unajiandaa Mesia. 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 Mesia Yesu. Mesia. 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 Hallelujah. Mesia, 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 Mesia. One more time. Tunamalizia sasa kucheza mara ya mwisho. 1, 2, 3, let's go, let's go.
Anapiga kaya. Wala. Atapiga kaya.
Anacheza na Yesu.
Cheza na Yesu.
Aha. Anacheza na Yesu.
Cheza na Yesu.
Alimwabudu Yesu.
Mwabudu Yesu.
Alimpokee Yesu.
Pokea Yesu.
Alimsifu Yesu.
Sifu Yesu.
Anana. Anacheza na Yesu.
Cheza na Yesu.
Ai, ai. Alimwabudu Yesu.
Mwabudu Yesu.
Ashimini na yo.
Yo. Asapina na yo.
Yo.
Alelelelelele, pina na yo.
Yo.
Mesia.
Salala.
Mesia. Mesia.
MS.
Aya.
Salala. I'm Sanga Salala.
Sanga Salala.
Ai. I'm Sanga Salala.
Alimsangaza lala.
Sanga Salala.
Ai. I'm Sanga Salala.
Alimsangaza lala.
Sanga Salala.
Aye. Alimsangaza lala.
Sanga Salala.
Alimsangaza lala.
Sanga Salala.
Haleluya, haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi. Mchapie Yesu makofi anachopa. Hebu muongezee tena zaidi. Muongezee tena. Haleluya. Hebu tusimame. Tusimame hapo hapo tumwabudu Mungu. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Nikusikie. Ni wewe.
Ni wewe wa kuabudiwa,
Hatuna Mungu mwingine wa kumwabudu, ni wewe.
ni wewe wa kuabudiwa,
Tunakupa wa kupewa sifa
wa kupewa sifa
na utukufu
na heshima, ni wewe mwenye
Oh, nguvu, weza. Hebu imba kwa imani, ni wewe.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Oh. Hatuabudu wachawi wala waganga, ni wewe peke yako Mungu.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe
Oh, wa kupewa sifa na utukufu.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe.
Kupewa sifa
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni wewe.
na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu. Hebu paza sauti yako tena, mwambie hey, wa kupewa sifa na utukufu
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye nguvu na uweza ni
ni wewe Bwana,
wewe wa kuabudiwa.
mwingine ni wewe.
Na kwa damu ya Yesu, katika jina la damu ya Yesu Kristo,
Wa kupewa sifa na utukufu.
Wa kupewa sifa na utukufu na heshima
Hebu mwadhimishe Mungu sasa, hebu mwadhimishe Mungu sasa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo,
Tunauona utukufu wako, wewe ni mkuu sana. Rikabayarabasata, riposataya.
Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Tunaadhimisha jina lako Mungu umestahili peke yako. Hayupo mwingine aliyestahili kama wewe Bwana. Rosa katamanda prome. Yerabia mazoto. Kaya vya manta. Rakakoseta. Tunakutukuza Yesu. Tunakuinua Bwana. Wewe peke yako stahili. Asante Mfalme kwa neema ya kwako. Asante Mfalme kwa ajili yako mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo. Rasa pramando. Riga sata ya bia mazoto. Osa kadabia mazea. Rapa la bintema. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Katika sita. Robia maya bahaso. Erota la manso kwa bahada. Katika jina la Yesu Kristo. Rasa lebia mozo. Usekebia la zeta. Rapa ya manso na mota. Wewe peke yako Mungu wa kuinuliwa. Haipo mwingine mfalme tunayemwabudu mahali hapa. Wewe peke yako Mungu uliye hai wa kutukuzwa. Rasa tobia la mai. Rosete biaroka. Izeremai. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Rasa tayabiri mozeta. Remanze remanto. Rosele biamasa koi. Rako zerebiri mozai. Ramase temai. Rosa pabadosa. Rosa tozina maaka. Katika jina la Yesu Kristo Mungu aliye hai. Rosa na manda biadasi. Arabia azoto. Robia gene verigaso. Ezele gine mozaya maanto. Katika jina la Yesu Kristo. Robia gene mansa na baranai. Robia gene mosoto. Erabini mozaya maaso. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo. Razele ma Yesu kobine manse. Rabini zele kokosaya. Revele mansa tobremonte. Erida azoya bidasa. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. Wewe peke yako Mungu uliye hai. Wewe peke yako Mungu uliye hai. Rase lebiri mosete ham. Jeriba anzala mankose. Rase terebiri masota. Eruza la abire azoi. Raka sekataya bianamosa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Robia gele masa kemai. Robile zala kromata. Razele ki azoto. Katika jina la Yesu. Ruze premande nesoi. Erazele biakoko zenama. Rabia kene mozeto. Razele bra asarkia. Jena mazo.
Risaka parata rapa koramando oriamba blezomhata jelima koprata rekisa mando bladia rapa koramanda alianda lizae repeko parata rapa korandoba rapa korianda bade jeliko pratae remhando beliza rakoriamanda rapa papa papa rapa sando labia rakanando brihando jelika terima randa labasa anda rabrasoba jeliko riando repe Pepa, Rictolio Mande, Rocco Roblasa, Rocco Polimanda, Inasisongo Mbingu mahali hapa, Oriento Limaso, Riaketerimanda, Arababasanda, Rocco Rabracolia, Rande Blasobia, Jelima Corda, Rocoria Bahando, Zelemele Gonmodia, Rapa Papa, Rapa Sando Corda, Serupata, Soromla Nuza, Rapiliso Pilita, Rekeromanda here, Resepla Anmoda, Jerubla Kopenmaya, Resibilo Koparata. Ninakamata ardhi na anga la mahali hapa, ninavifunga, ninatisha, vikakubali agizo ile, vikakubali sauti, vikakubali amri. Resomile Hamando, Jelibla Kopia, Rasendo Blakoria, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, ninavitisha kwa habari ya neno la Bwana. Reki Hamando Bria, Zelemelondo Blata, Resanda Bahenboa, Jelibla Kopreta, Rasando Bendia. Mungu ninakusihi kwa ajili ya mtumishi wako, achilia neema yako, Roho Mtakatifu jitukushe kwa ajili ya mtumishi wako. Remiso Balata, Rekoparia Sando, Araba Kainosa, Retereblakoria, Randa Rababasaya, Randa Lobla Kopaya, Rekendo Blasaya, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwezo wako wa kimbingu udhihirike kupitia yeye, nguvu zako za kimbingu zidhihirike kupitia yeye, mamlaka yako ya kimbingu yadhihirike kupitia neno lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunanyunyiza mahali hapa ile damu ya agano jipya, ile damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Kila aliyekuja mahali hapa akahudumiwe kwa kadiri ya wingi wa neema ya kimbingu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus.
Thank you, Father.
La cose
Katika jina lako na kwa damu ya Yesu Kristo, ile damu inayonena mema kuzidi ile ya Abeli, katika jina la Yesu Kristo, ufalme wa kwako Mungu ushuke mahali hapa, ule ufalme wa kwako Yesu ushuke mahali hapa Bwana, na nguvu zako zikatuatamie katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Jesus, Jesus.
Kwenye uwepo
Katika jina la Yesu Kristo.
Tusogee mbele wote. Naomba hapa mbele wote. Kwenye huo uwepo tulionao, naomba tusogee hapa.
Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Wakupewa sifa,
wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe.
Asante Mungu kwa ajili ya watu hawa. Jina lako liinuliwe. Asante kwa ajili ya namna ambayo umeachia kibali na uzima kwa ajili yao. Asante kwa muda huu ambao umeutenga Mungu kwa ajili ya kwenda kusikiliza neno lako na kuhimidi na kukuza jina lako kwa ajili ya Hii nafasi ambayo umewapa, asante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye anakusimama pia. Naomba neno lako likatawale ndani yao kwa ajili yako, na hii ni siku ya mwisho ya mkutano huu. Najua unalo kusudi ambalo umelitenga kwa ajili yao siku ya leo. Neno lako Mungu likatawale na likapenye ndani ya mioyo yao na likatengeneze upya, likawishe nafsi ambazo Mungu zimekata tamaa, na mwisho wa siku wakutukuze kwa utukufu wa jina lako. Tukiwa mnakushukuru. Asante kwa kuwa yote yamefanyika nasi tumepokea kwa utukufu wa jina lako. Amen. Usiache kumsalimia rafiki yako wa pembeni, mwambie karibu. Alafu tunarudi kukaa kwa taratibu hivyo hivyo. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na Mungu akushike mkono na kurudi kwenye kiti chako hapa.
Hello. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ukiwa kwenye uwepo huo huo,
Mungu wetu ni mwema na ni mwaminifu pia. Sasa tumekuwa na siku takriban 9 za mkutano, lakini siku 8 ndio tulikuwa kwenye mkutano. Siku ya kwanza ilikuwa siku ya kufika, kwa ambao tumeanza nao tangu siku ya kwanza.
Tulianza siku ya Jumapili na leo ni siku ya Jumapili nyingine. Najua kwa vile Mungu ni mwema na ni mwaminifu, Jumapili ijayo sijui kama tutakuwa hapa, na hata kesho muda kama huu tutakuwa tayari tupo majumbani, wengine wameenda kuwasalimia ndugu sasa baada ya kumaliza kazi ya Bwana Msanga. Amen.
Amen.
Tangu siku ya kwanza tumetembea na kitu kimoja, namna nguvu za Mungu zinavyomweka mtu huru, si ndio? Namna ambavyo mtu anakombolewa kutoka kwa mateka. Tumejifunza, tulianza nini maana nguvu za Mungu, tukapita mpaka siku ya jana, tukapita pia tukaelekezwa upendo, uvumilia. Lakini siku ya leo ni siku yetu ya mwisho, ni siku ambayo Mungu ametupa kibali na uzima cha kukutana, siku ya 8 ya mkutano, na ndio siku ya mwisho pia ya mkutano. Usione kama una bahati mbaya sana kwa sababu haukuwepo siku zote hizo. Inawezekana ndio Mungu anapenda kuvita vitu ambavyo hata watu hawatarajii. Inawezekana siku yako ya kupokea uponyaji ilikuwa ni leo. Inawezekana siku yako ya kumpokea Yesu Kristo ilikuwa ni leo. Inawezekana siku yako ya kupanda level moja ya imani kutoka hapa kwenda pale ni leo. Inawezekana muda kila neno linakuja kwa ajili ya kumwokoa mtu. Muda mwingine Mungu analeta neno ili kutoa level moja ya imani kwenda level nyingine. Na huwa anasema principle ni moja. Jitahidi sana usiwe mtu wa kuingia ibadani na kuondoka sawa na vile ulivyoingia. Umeingia na asilimia 20 ya imani ambayo Mungu anaitaka, unatoka na 20. Unakula hasara hiyo pia. Unajua hasara sio kutokuokoka peke yake, si ndio? Lakini muda mwingine kutokupanda level ya imani ni hasara pia. Biblia inasema
kila tawi lisilozaa matunda yeye ulikata na kulifanyaje? Na sio mimi niliyesema, si ndio?
Ulikata na kuliona tafsiri yake kwamba kila mtu ambaye anajua anasabiliana na nguvu za kimungu na amekuwa na kawaida ya kuwa pale pale alipo, mwaka unaisha, wewe ni hasara mbinguni. Sasa nimesemaje? Nimesema hivi. Sawa? Nilichokisema ni kwamba kama tumejifunza kuwa huru, tunatakiwa kuwa huru, si ndio? Maana yake ni nini? Tunakutaka hata kuwa huru, hatumwambii mtu ambaye tu hajaokoka, hapana. Tunakwambia hata wewe uliyeokoka ambaye miaka 7 ya wokovu wako still bado unahangaika kutafuta mafuta ya upako. Lakini kaa kwenye position yako. Amen. Na leo tunaenda kujifunza nitawezaje kuendelea kuwa huru. Unajua unaweza kuwa huru alafu baada ya muda fulani ukashindwa kuwa huru pia. Nilichokisema umekielewa hapa. Ninachokisema ni kwamba mtoto wako akikosea wewe hapa, ukamwambia nimekusamehe, anakuwa huru. Ila akikosea tena sio huru. Kuna mtu ananielewa hapa nilichokisema? Kuna mtu ananielewa ninachokisema hapa? Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 16 na Wagalatia sura 5 mstari wa 13, taruka Wagalatia sura 5 mstari wa 16. Naomba nisomee hivyo vitabu.
Kila kitabu cha Petro wa kwanza na ile sura ya 2 na ule mstari wa 16 Maandiko yanasomeka hivi: kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu.
inasemaje?
Amen.
Naomba urudie kwa herufi kubwa taratibu. Kama walio huru, bali pale kwenye bali kazi.
Anasema kama walio huru, ila wasiotumia uhuru huo kwa kusitiri ubaya, bali kama watumwa wa Mungu. Amen.
Umesikia hiyo kauli? Umeielewa vizuri?
Biblia inasema kama walio huru, ila wasiotumia uhuru wao kwa kustiri nini? Ubaya, bali wakiwa ni watumwa wa nani? Wa Mungu. Title yetu ya leo inasema ninawezaje kuendelea kuwa huru? Tangu siku ya kwanza tumejifunza, tukasema tunawezaje kuwa huru, tukakwambia nguvu za Mungu zinafanya kazi namna gani, ni viashiria vipi ambavyo vinakwambia wewe nguvu za Mungu wewe huna. Na mpaka jana tukajifunza, na leo tunakufundisha hivi, unawezaje kuendelea kuwa huru? Unajua shida ya kuokoka, tumekuwa na wimbi kubwa la Wakristo ambao wanabatizwa na kupewa kipaimara mwingine kwa tatizo za makanisa, wakishabatizwa mwezi mmoja baadaye kijana muuni. Shida ni nini? Hajui anaweza vipi kuwa huru. Sikiliza kama kitu moja. Ndio, tunatuona sisi hapa tulivyo tunamtukuza Mungu, si ndio? Unaweza huu huru tulionao sisi, tunaweza kutumia vibaya, nikamwambia dada njoo hapa, Mungu amesemesha mimi hapa. Mungu amesema na mimi, wewe kuanzia leo unataka utaki na kuombea ufe. Dada wangu ndo amebatizwa mwaka huo huo, ndo kapewa kipaimara, naona huyu ni mtumishi. Haizalisimamia, si ndio? Matumizi mabaya huyu, ila Biblia inasema Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 16 anasema hivi, kwa maana nyingine wasiotumia uhuru wao kustiri nini? Ubaya. Somo letu linasema ninawezaje kuendelea kuwa huru? Biblia imesema kama ushapokea uhuru usitumie uhuru wako hata kwa namna moja ama nyingine kustiri nini? Ubaya. Sikiliza, unataka ni mtumishi wa Mungu mzuri tu na umeokoka kabisa, unasema kama mimi hapa nimeokoka, na ukatumia wokovu wako vibaya kuharibu watu, si ndio? Tumekuwa na kesi ngapi za wachungaji ambao wamebaka watoto? Kwa sababu gani? Mchungaji akikuita huwezi kukataa kwenda. Kwa sababu gani? Ana mamlaka kuambia njoo, na unajua nimeitwa na baba yangu. Ila kama akitumia uhuru. Unajua wakati hili neno linaandikwa, Mungu hakuliweka kwa bahati mbaya. Unaelewa kitu? Hakuliweka kwa bahati. Yaani kuna kitu kimetokea kimeandikwa, unajua kuna mtu ashajichanganyaga huko. Au kuna kundi la watu walitumia uhuru vibaya. Sasa tumetoka kwenye Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 16, si ndio? Mtu mmoja tusomee hiyo Wagalatia. Alafu usikilize kinachosema hapa. Mstari wa 13 alafu tutaenda mstari wa 16 sura 3.
Kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 5 na ule mstari wa 24 mpaka 25.
Inasemaje?
Anasema, na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake.
Ndio.
Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Amen.
Luka panda juu mstari wa 13 alafu wa 16.
Mstari wa 13 maandiko yanasomeka hivi.
Yanasemaje?
Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru.
Hapo kwanza. Maana ninyi hapo ndugu na hao ambao wanatufuatilia mliitwa kusudi la Kristo mpate nini? Uhuru. Na ndio kufundisha tangu siku ya kwanza mpaka leo siku ya ngapi? Ya nane. Kwamba
lengo la Kristo huyu Mungu wetu mmoja ni nini? Tupate uhuru. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda nini ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminiye asipotee. Tafsiri yake kwa maana nyingine, ili kila mwaminiye awe na uhuru kwa niaba ya Kristo mwenyewe. Ungeendelea kupiga makofi, sikiliza. Ungeendelea kusema hapa ni kwamba anasema hivi, mliitwa ili mpate nini mtumishi? Uhuru, mpate kuwa huru. Maana yake asiwepo yeyote ya kukusumbua kuambia wewe unanijua mimi Msangazana nimeteka mimi, Sawa?
Aliyeteka ni Kristo.
Sio Biblia imesema mliitwa kusudi mpate kuwa nini? Kuwa huru.
Unajua kitu hapa? Kwa maana nyingine kwamba mliitwa ili asiwepo
yeyote wa kuwasumbua nje na Kristo mwenyewe.
Tunasema hapa Mungu anajaribu kusemesha kwamba yani wewe umeitwa. Sasa kuitwa sio lazima uwe mchungaji, sawa? Sio lazima uwe mchungaji. Ndio tunakuita kama hapa. Hata kama hujaokoka hapa, maana mwingine anasema hii inaweza kuwa na wachungaji na wale waliookoka siku nyingi. Hapana. Ndio unaitwa hapa hapa. Unajua Mungu
hanaga hakufanyii interview kwamba tutasubiri wiki mbili wiki tatu utapokea majibu ya barua. Hapana. No, unaitwa hapa. Umeitwa, yani Mungu kukuweka hapa. Amekuweka. Lengo lake la kwanza, kusudi lake la kwanza, kwa mujibu wa mstari wa 13 anasema ili upate kuwa huru. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Mtumishi akienda kusoma pale mbele, au utasoma wewe nyumbani. Pale mbele wanasema lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Nataka hicho kitu. Ngoja nishuke kwanza ili tuonane vizuri. Yaani kuna kitu ambacho natamani kusemesha hapa. Anasema wewe hapa mama, umenibariki mno, umeitwa ili upate kwa nini? Kuwa huru. Lakini anasema lakini uhuru wako wewe usiutumie kwa namna ya kufuata mwili. Sisi Tunataka ujifunze, nawezaje kutunza uhuru huu? Nawezaje kuendelea kuwa huru? Principle ya kwanza anakuelekeza hapa, usiutumie uhuru wako katika namna ya kufuata mwili. Petro wa kwanza sura ya 2 tumesoma inasema hivi, usitumie uhuru huo kufunika ubaya. Tikisa jirani yako pembeni, mwambie jirani. Mwambie jirani, unaelewa kinachosema hapa? Mwambie Biblia imesema hivi, usiutumie uhuru ulionao kufanya dhambi. Mheshimiwa, hebu nenda mstari wa 16 sura ya 5 hiyo.
Mstari wa 16 maandiko yanasomeka hivi. Basi nasema, enendeni kwa Roho, wala mtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Ashukuriwe Mungu. Hebu tumchapie Yesu makofi hapo. Swali letu sisi tunaotembea nalo ni hili: ninawezaje kuendelea kuwa huru? Kula amesema mmeitwa ili mpate kuwa nini? Kuwa huru. Anasema uhuru wenu msiutumie katika namna ya kufuata mwili. Petro wa kwanza sura ya 2 analiweka katika namna nyingine, anasema msiutumie uhuru wenu katika namna ya kufunika ubaya. Mlokole gani umekaa umeokoka, Mkristo mzuri wa Mungu? Mtu gani umekaa na Mungu wako sana mwabudu Mungu? Ni mtu wa lawama kila muda, ni mtu wa kumkosea Mungu, kumkosea jirani yako. Jana tulifundishwa kwamba upendo haupimwi kwa matendo, na Mungu ni mwema. Hata muda ule mchana tulijifunza leo, akasema hivi, mtumishi wa Mungu aliyesimama akasema kwamba kile unachokiona leo hapa nje ni matokeo ya kile kilichoko rohoni mwa mtu. Yaani ukimwona mtu ni mbakaji, ujue roho ya ubakaji iko ndani yake. Yaani ule udhihirisho wa namna unavyoniona mimi kimwili ndio matokeo ya kile kinachopaleti rohoni kwangu.
Amen.
Hujanielewa nilichokisema. Nataka kuambia hivi, mama yangu ananisikia, babangu ananisikia hapa. Nataka kusema kwamba yaani ukiniona mimi nimekaa kitumishi hapa, sio kwamba wale wadada wazuri siwaoni, hapana, nawaona vizuri kabisa. Biblia inasema nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima. Anasema enendeni kwa nini hapo? Kwa roho, si ndio? Msizifuate kamwe tamaa za mwili. Anajua kwamba ukiwa na uhuru, halafu nasema kidogo kidogo na mimi naona huo uhuru utaishia leo tukiondoka Msanga Zalala. Unasema nasema hivi, sio mimi niliyesema, Kristo amesema hivi. Uhuru ulioitwa nao usiutumie kufunika ubaya wowote. Uhuru ulioitwa nao usiutumie katika namna ya kuendea mwili hata kwa dakika moja. Biblia inasema nia ya mwili ni mauti. Yesu akasema roho ilazi, lakini mwili ni dhaifu. Sasa imagine Yesu katokea mbinguni, wewe na familia yako wenyewe hata humjui babu yako alikotokea. Uko radhi tu. Mimi Mungu angalii moyo, Mungu angalii mwili, anaangalia moyo. Wewe koma. Sawa? Nataka kusema hapa ni kwamba amekwambia huo uhuru ambao Kristo alituita sisi. Kwa mstari wa 13 tumesema kwamba mliitwa ili mpate kuwa huru, kama ambavyo sisi tumekuletea neno kwamba unatakiwa kuwa huru. Hayo mateso ambayo umekuwa ukipitia sio haki ya kwako, lakini kutunza huru ni kipengele kingine. Uhuru ulionao usiutumie kama namna ya kuendea mwili, usitumie uhuru wako kama namna ya kufunika mabaya. Hapana, nisikilize mwana wa Mungu, sawa? Hao wadada wazuri tunawaona, hizo bia tunaziona. Tena sisi muda mwingine kile kiwanda cha karibu tunakaa karibu na kiwanda cha bia, kwamba unaenda unaruhusiwa mle, unaenda unakunywa, usiondoke na chochote, haulipi gharama yoyote. Unaweza tuzione, lakini kwa sababu Kristo yuko ndani yetu na ametuambia Petro wa kwanza sura ya 2 kwamba huo uhuru tulionao tusiutumie katika namna ya kufunika mabaya. Sawa, inawezekana kabisa hawa vijana nilionao wenzangu hapa hawanioni nilipo, muda mwingine niko mkoani, hata niko Tabora, hawanioni nilipo, si ndio? Nasema hapana, nina uhuru hapa na hata nikija muda, unajua muda mwingine Mungu anaweza kutumia na dhambi zako na hiyo taarifa. Yaani Mungu anakuita na dhambi na anakutumia ila siku. Sasa kila goti litapigwa na ulimi. Yesu aliposema kuna watu watasema Bwana Bwana Bwana, mimi nilijitoa. Unajua wale sio wapagani, wale ni walioko kanisani na wanatumika vizuri mbinguni. Wanatumika vizuri na watu wanahisi ni watumishi wa Mungu. Ila changamoto walio nayo, wanautumia uhuru waliopata kwa ajili ya kufunika ubaya. Wanatumia uhuru waliopata kwa ajili ya kuendekeza tamaa za kimwili. Ndio, sikilize. Kwa mfano mimi naweza kutumia nafasi yangu nilionao hapa. Nikasema mimi ni katibu wa hawa vijana. Nikipita mdada unaitwa na katibu, akisikia cheo katibu lazima aje tu. Hata nikimwambia baada ya ibada saa 2 ya fellowship tuna kikao kifupi, hawezi kukataa. Kwanza aliyeniita ni nani? Ni katibu. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ameniita kuwa huru kwenye hicho cheo, kwenye hiyo nafasi, si ndio? Ndio maana nina haki ya kuratibu shughuli zote za kundi letu hili.
Lakini swali ni kwamba kama nikitumia huru baadaye kama unajua dada bana, kwa namna moja ama nyingine mimi bana kiri tangu siku ya kwanza muda mwingi wa fellowship matangazo sielewi matangazo yanaendaje, nachanganyikiwa na wewe. Sikiliza, Biblia imesema wewe ni ngarambara wa kiroho. Unajua maana yake? Maana yake wewe na Mungu, Mungu anaenda Chanika, wewe unaelekea Msumbiji. Sio Msumbiji Tanzania, nchi ya Msumbiji. Bwana asifiwe.
Amen.
Mstari wa 16 anasema hivi, enendeni kwa roho. Tukajifunza kwamba hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu na ya kuwa Mungu anakaa ndani yenu kupitia. Unajua Mungu anajua kabisa kwamba huu uhuru tulionao ili uweze kudumu mioyoni mwetu lazima tuwe na connection nzuri kati yetu sisi na Mungu mwenyewe, na hakuna namna yoyote ya kutuunganisha sisi na nguvu za kimungu kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Tutakudanganya leo, utadanganywa sana, lakini hakuna namna yoyote. Sikilize ndugu yangu, nimekwambia hivi, hata sisi hao tunawaonaga, sawa, lakini Roho ananishuhudia, ananiambia mtumishi wa Mungu, hayo yanapita. Sawa? Kuna muda mwingine tunapitia majaribu, anasema Mungu naenda kufa, lakini Mungu anakuambia hapana. Unamuuliza Roho, nini kinaenda kutokea baada ya haya majaribu? Anakuonyesha, anambia utukufu kumbe wa mwisho ni mkubwa kuliko wa mwanzo. Ubarikiwe sana Mungu. Ayubu alipitia nyakati ngumu sana, kana kwamba angeupoteza hata uhuru aliyokuwa nao. Sawa? Angepoteza hata ile thamani aliyokuwa nayo, angepoteza hata ile mamlaka ambayo alikuwa amefungamanishwa nayo na mbingu. Lakini watu walikuja, Biblia inasema alikuja mpaka mke. Unajua Ayubu alifikia hatua akawa ameokoka mpaka kila kitu cha kwake kikawa kimeokoka. Ndio maana wakati shetani anataka kumataka anamuuliza Mungu, unaniruhusu? Lakini Mungu akamwambia gusa kila kilicho chake ila sio roho yake. Unaelewa maana yake? Maana yake hadi shetani alikosa hadi mamlaka ya kugusa hata sisimizi aliyekanyaga kwa Ayubu.
Amen.
Kwa hata mke wake na Ayubu alikuwa na uhuru pia. Si ndio? Sasa sikiliza. Unaweza ukawa na uhuru ndio, na ukawa umeokoka ndio, lakini mwisho wa siku ukashindwa kuutunza uhuru. Kwa sababu gani? Unazifuata tamaa za mwili. Umeokoka kidogo kwa bia nakunywa silewi.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Umeokoka kidogo, ukija huku mama fulani unajua wanajifanya fanya. Biblia imesema usiutumie uhuru. Sikiliza, inawezekana mama fulani anakusikiliza kwa sababu gani? Anajua wewe ni mama mzee kabisa wa kanisa. Anajua wewe ni mtumishi mzuri wa Mungu. Anakujua kama ni mtu fulani ambaye amesimama na Mungu. Sikiliza, Biblia imesema usiutumie uhuru ambao umepewa, ambao umeitwa nao, kufunika ubaya.
Bye.
Sasa tumesoma hapo, asema tuenende kwa roho. Sikiliza. Mimi nataka nikupe principle moja kubwa sana ambayo unatakiwa kuifuata.
Ndio.
Mwambie jirani yako kanuni moja.
Kanuni moja.
Mtikise kidogo, mwambie kanuni moja.
Kanuni moja.
Unaweza kuendelea kuwa huru kwa kuwa na kitu hiki cha msingi sana, imani.
Kimoja.
Sio imani tu, imani thabiti.
Amen.
Mtikise jirani yako, mwambie imani thabiti.
Imani thabiti.
Imani thabiti.
Mwambie jirani, sio imani tu, imani thabiti.
Jirani, sio imani tu. Imani thabiti.
Imani thabiti.
Unaelewa ninachokuambia hapa?
Amen.
Si ndio? Unaelewa ninachokuambia hapa kwamba enendeni kwa roho, si ndio? Sasa mambo ya rohoni hayo huwezi kuyajua ukiwa umekaa kaa tu hapa, hauwezi kuyajua. Lazima uwe na imani na Mungu wako, si ndio? Lazima uwe na connection nzuri na Mungu, si ndio? Mungu ni roho, nao wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli.
Hallelujah.
Tafsiri yake hakuna namna yoyote utamuelewa Mungu kama umekaa kaa kindezinezi, haiwezekani hata siku moja.
Kweli. Amen. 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 Hallelujah.
Tutakudanganya, wewe unajua, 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 unajua. Wewe koma, hakuna hiyo namna, haipo. Sawa? Hakuna hiyo namna. Tunasema unaweza ukaendelea kuwa huru. Zipo sababu nyingi mmeshaona hapa shamba, usiufunike ubaya, usiyafuate matendo ya mwili. Si tumesoma hapo?
Ndio.
Lakini cha msingi kitakachokusaidia nje na kwenda rohoni, lazima uwe na imani thabiti. Sababu kuu ya kukusaidia wewe kuendelea kuwa huru ni kuwa na imani thabiti.
Imani thabiti. Hallelujah. Amen.
Sasa nataka tujifunze kwa nini imani thabiti kwenye kukuweka wewe huru? Kwa nini imani thabiti kwenye kuendelea kutunza uhuru wako katika Kristo? Waebrania sura 11 mstari wa 6 inasema, pasipo imani hakikufanyika kitu chochote. Mwambie jirani yako hivi, Biblia inasema
Biblia inasema pasipo imani hakikufanyika Kitu chochote.
pasipo imani hakikufanyika kitu chochote. 11:6 Waebrania. Nataka tutafakari hiki kitu. Unajua wakati wanaambia Waebrania kwamba pasipo imani hakikufanyika kitu chochote, kwa mantiki nyingine hapa walitaka kuambia kwamba hata kwa nyakati hizi, kwa wakati wote utakapokuwa unasoma hilo neno, pasipo imani hakitafanyika pia kitu chochote. Narudia. Biblia imesema pasipo imani hakikufanyika kitu chochote. Tafsiri yake kwa maana nyingine, pasipo imani hakitafanyika kitu chochote. Ndio maana tunataka tujifunze kwa kina kwa nini imani thabiti huwe ndo msingi mkuu wa kuendelea kukuweka wewe huru. Na sio tu kukuweka huru, kuendelea kukufanya pia na wewe uwe na uwezo wa kuwaweka watu wengine huru. Hajaandika ndugu yangu Amani hapa. Hajaandika mtumishi Pascal wala mtumishi Robert, hajaandika Mwinji wala hajaandika, haujaandika hata wewe. Kilichopo tunachokisema hapa, kilichopo kipo kwenye Biblia hapo, pasipo imani hakikufanyika kitu chochote. Kwa hayo mambo ya msizifuate tamaa za mwili na nini, zinategemea imani. Sawa? Ndio maana nakwambia hivi, ndio maana hapa kuna watu wengine ameokoka leo kwa sababu hana imani kabisa. Na wala haamini kama Mungu anaweza. Haamini kama Mungu anaweza akafanya vitu akamweka huru na familia yake. Akisikia tu harufu ya bia kidogo ashachanganyikiwa. Hivi swali la msingi, muulize jirani yako hivi. Jirani, una imani na Mungu wako?
Jirani, Una imani na Mungu wako?
Au unatania?
Au unatania?
Mwambie jirani, unatabasamu, simkazie sura samani.
Jirani
Jirani una imani na Mungu wako?
Jirani Una imani na Mungu wako?
Amekujibuje? Mjibu sasa jirani yako afa niambie amekujibuje?
Anayo.
Anayo, si ndio?
Amen.
Mungu akubariki sana. Warumi sura 10 mstari wa 17.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17.
Inasemaje Biblia ndugu?
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Amen.
Rudia tena.
Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Nitaka hapa. Sawa. Nishuke tena tuzungumze na watu hawa. Sikiliza mwana wa Mungu. Tumesoma hayo yote, si ndio? Amesema mtumishi wa Mungu hapa, basi imani chanzo chake ni kusikia.
Hallelujah.
Hafu anaendelea anasema, na kusikia huja kwa neno la nani? La Kristo. Umeelewa nilichokisema hapo?
Ndio.
Yaani nataka kukwambia zile principle, hata hiyo tuliyosoma kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16, hakuna namna yoyote utaisikia na kuielewa kama hauna imani ndani yako. Imani inayozungumziwa hapa, imani thabiti, ni ile ambayo chanzo chake ni kufanyaje? Kusikia.
Kusikia.
Na kusikia huja kwa neno la Kristo. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa, naye neno ni Mungu. Anaishia hapo.
Amen.
Umeelewa hiyo principle ilivyowekwa pale kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno ni mwisho, naye neno ni nani? Ni Mungu. Over. Imani thabiti tunayozungumzia hapa itakayokusaidia kuendelea kuwa huru ni ile ambayo chanzo chake ni kusikia, sio kusikia kila kitu ng'o, ila kusikia neno la nani? La Kristo, sio la mganga, sio la mchawi, sio la kinyamkela, sio la mzimu, sio la jini, sio la yeyote yule. Tena kama hao nzige wa usiku ndo asiseme lolote.
Amen.
Uzuri wa Mungu wetu sisi ni mwaminifu bana. Unajua? Mungu wetu sisi
mwaminifu.
Ashakwambia unalisikia neno la nani? La Kristo. Hapo Kristo ni Mungu, hamna. Wewe una matatizo na akili yako haziko sawa.
Ndio.
Kusikia neno la nani hapo? Amesema mtumishi, la Kristo. La nani? La Kristo. Hivi hebu jaribu kumwambia jirani yako Kristo kwa herufi kubwa.
Kristo.
Unajua kwa mtu haelewi hapa. Amesema imani tunazungumzia hapa chanzo chake ni kusikia. Moja wapo ya neno la Kristo ndio hicho tulichokisoma kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 ya kwamba msiutumie uhuru mlionao kuyafunika mabaya. Over.
Yes.
Sasa hauwezi kuyaelewa hayo mambo kama hauna imani ambayo chanzo chake ni kusikia.
Sikia.
Alafu hausikii kila kitu, unamsikiliza Kristo anasemaje. Over. Yaani kwa sasa asante kwa ajili ya haya majaribu yanataka kunitoa kwenye mstari wangu wa kiroho ambao nilimpokea siku ile Yesu wakati watumishi wa Mungu amekuja kuhubiri Msanga Zalala.
Oh, hallelujah.
Sasa unamuuliza Kristo, vipi? Nini kinafuata baada? Kwa sababu Kristo hana muda na hali ya sasa hivi. Hana. Ila ana muda na hali yako ijayo. Biblia inasema yeye ni Alfa na Omega. Unajua maana yake? Yeye ni mwanzo na mwisho.
Mwanzo na mwisho.
Hayupo katikati hapa. Na hapa tumekuwa tukipotea mno. Hapa tumekuwa tukipotea sana. Yeye ni Alfa na Omega.
And amen.
Yeye anaanzia hapa, kama mwisho wako ni hapa basi anaanzia safari na wewe hapa.
Ndio. Ndio.
Anakusubiria hapa. Kwa hapa hata kama utapita huku, utaenda, utarudi, utaondoka, utarudi, utarudi.
Ndio. Ndio.
Lazima jifunze. Sikiliza, unaweza kabisa muda mwingine unasema watumishi waliomba akasema tuwe na imani na kitu tunachokifanya. Huyo mtoto wangu mimi sio kuvuta bangi. Nisikilize vizuri. Sio kwamba watumishi wa Mungu walikuwa wanaongea uongo, hapana. Walikuwa na uhakika na kile wanachokifanya kizungumza, kwa sababu kilitokana na Kristo mwenyewe. Na hiyo imani na huo uhuru Kristo nao anaweza kumweka mtoto wako vizuri, sawa?
Mwenyewe. Hallelujah.
Alisema dada hapa kuongoza ibada, hakuna raha kama kwa binti mzuri. Hapa sasa una elimu yako. Sawa? Una elimu yako.
Amen.
Kwa hiyo nataka kuambia watu sio kwamba mnahisi sisi tunamtumikia Mungu kama tunafeli. No. Nataka kusema kitu gani? Unaweza kuwa unapitia majaribu kabisa magumu, lakini mwisho wa siku kwa sababu umeshafundishwa kuwa huru na hapo umeambiwa chanzo hiki tunachokizungumzia hapa ni imani ambayo itakuweka huru, imani ambayo chanzo chake ni kufanyeje? Ni kusikia, si ndio?
Sikia.
Na sio kusikia tu kila kitu, kusikia neno la nani? La Kristo.
Kristo.
Sikiliza Bwana wa Mungu, unaweza kuwa unapitia nyakati ngumu kabisa, hauna pesa yoyote. Muulize Mungu, Kristo, what next?
Amen. Amen.
Nini kinafuata baada ya hapa, si ndio?
Ndio. Amen.
Usiachana kusikiliza jirani yako, atakupotezea direction.
Yes.
Dira ya maisha yako itapotea. Unanielewa kusema hapo? Usimsikilize rafiki yako. Oh, unajua yule ni mshikaji wangu.
Ndio.
Oh, unajua. Hapana, sikiliza. Tunachokizungumzia hapa, Biblia inakuelekeza imani ambayo chanzo chake ni kufanya nini?
Ndio.
Kusikia.
Kusikia
Sio kusikia tu neno la nani? La Kristo.
la Kristo. Hallelujah.
Sasa maneno ya Kristo ndio hapo sasa unapitia nyakati ngumu, alafu unamwona mtu kama umeenda kwenye sherehe, alafu ya rafiki yako, vinywaji vinavyokuja tu ni bia, alafu unamsikiliza Kristo. Anakuambia hebu pita Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16. Anakuambia inasema ukijaribu kutafakari hata kama una Biblia na simu yako kubwa, unapita na kuambia msitumie uhuru wenu kuyafuata mabaya, kuyafunika mabaya. Alafu anakuuliza Mungu hapo hapo, hiyo bia ni halali kwako? Sasa hapana. Basi acha nayo. Mtu mpendwa, vipi ndugu yangu? Tumia kidogo. Ili unasikia Kristo ashasema na wewe. Sikiliza, Kristo amesema na wewe. Hii principle itakujenga sana. Hii ambacho imani chanzo chake cha kusikia, sio kusikia tu neno la Kristo. Hii itakujenga mno hata kwenye mazingira ya kupika.
Amen.
Sawa? Yaani hapa hii itakupa uhuru wa kutembea eneo lolote.
Amen. Lote. Amen.
Yaani hata kama upo kwenye gari, mtu anakusukuma. Inawezekana muda mwingine unapitia hali ngumu ya sio hali ya ngumu, hata watoto wako wanahangaika, si ndio?
Ndio.
Unamuuliza Mungu, what next? Nini kinafuata baada ya hapa? Utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko utukufu wa mwanzo. Hajasema utukufu wa katikati. Haina maana ya kwamba Mungu hafanyi kazi na wewe, ndio maana hapo katikati Mungu anazungumza na wewe.
Wewe. Oh.
Unaelewa tunachokizungumza hapa, mwana wa Mungu?
Amen.
Unaelewa tunachokizungumza hapa?
Amen.
Warumi sura 5 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema basi tukisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, tukisha kuhesabiwa haki tokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wakati tunatafakari hilo neno, mtumishi wa Mungu mmoja anisomea Yakobo sura 5 mstari wa 15.
Waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 15.
Biblia inasemaje?
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Asante sana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamuinua. Anasema hata kama atakuwa amefanya dhambi. Tuliwahi kufundishwa hapa. Tukawa tunaambiwa unaweza ukasimama kwa zamu yako na ukaiokoa ndoa yako. Despite the fact kwamba huyu unayemwombea ana dhambi kiasi gani, ili mradi tu imani thabiti imeambatana na wewe na hautumii uhuru wako kufunika mabaya, unaendelea kuwa huru. Na sio tu wewe kuendelea kuwa huru, unaweza ukawaweka huru hata watu wengine. Sikiliza, tulikuwa tunaangalia hapa, Biblia ilikuwa inasema hivi. Biblia ilikuwa inasema hivi, Warumi sura 5 mstari wa kwanza na pili, tukisha kuhesabiwa haki. Hapo hapo utakuja kukutana na neno nasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana kama akiomba kwa bidii. Hakuna namna utaendelea kuwa huru kama sio mtu wa maombi. Si ndio? Lazima uombe. Lakini Biblia haisemi kuomba tu, inasema kuomba kwake mwenye haki. Hafu hapa sura ya 5 mstari wa kwanza na pili Waebrania anasema basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani. Yaani ile haki ambayo Biblia inasema kuomba kwake kutafaa sana kama huyo mwombaji atakuwa anaomba kwa bidii. Hakuna namna kuipata kama hauipati kwenye imani. Sisi lengo letu tutoka kuelekezwa ni namna gani nawezaje au wewe unawezaje kuendelea kuwa huru, kuendelea kutunza ule uhuru ambao Kristo ameweka ndani yako, kuendelea kuitunza ile mbegu ambayo Kristo ameipanda ndani yako. Tukajifunza tukasema hivi, hakuna namna yote, lazima usiwe unayafunika mabaya. Lakini tukasema namna pekee, sababu kuu, kanuni kuu ya kukusaidia ni kwa kuwa na imani thabiti ambayo chanzo chake ni kusikia, sio kusikia kila kitu, hapana, kusikia neno la nani? La Kristo.
La Kristo.
Hapa anasema basi tukisha kuhesabiwa haki ile ambayo inatokana na imani. Maana yake tafsiri yake nyingine kwamba kwa kinyume chake, kama hatutokuwa na hiyo imani hatutohesabiwa pia haki.
Haki. Yes.
Tikisa jirani yako mwambie wewe una haki hapo ulipo.
Una haki hapo ulipo.
Hello.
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 Tuko pamoja wana wa Mungu.
Amen.
Taratibu tutaelewana tu. Afu na mwisho wa siku utasema waliacha wamepanda mbegu. Hii imani thabiti katika namna ya kuendelea kukuweka huru wewe inakupa nafasi kuu hizi mbili.
Mbili.
Nafasi kuu ngapi wana wa Mungu? Mbili.
Mbili.
Katika namna ya kuendelea kuutunza uhuru ambao Kristo anakuwa ameupanda ndani yako, na hata ule uhuru, kwa sababu mwisho wa siku hapa wewe ukipata uhuru utakuwa mtumishi wa Mungu. Hautokaa hapa hapo ulipo level ya imani, si ndio? Kuna muda na utaenda kuhubiri neno la Mungu kwa jirani yako, naambia Mungu anatupenda, si ndio? Lakini utatakiwa kupanda mbegu ya uhuru ndani yake, umwambie kwamba Bwana amenipaka mafuta, si ndio? Kuja kuwatangazia mateka habari za nini? Za kufunguliwa kwao. Na unamwambia wewe umetekwa na roho ya uzinzi, nimekuja kutangazia habari za Kristo ili akufungue. Unamhubiria mambo, lakini utatakiwa kumwambia pia anatakiwa afanye nini ili awe huru. Akishakuwa huru, nini atakifanya pia ili aendelee kuwa huru, si ndio? Hii imani thabiti katika hali ya kukuweka, kuendelea kukuweka wewe kuwa huru inakupa nafasi kuu mbili. Nafasi ya kwanza ni kuwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Alafu nafasi ya pili ni kumkaribia Mungu. Nisikilize mwana wa Mungu. Unaweza ukawa ni mwana wa Mungu na usiwe umemkaribia Mungu. Unaelewa hicho kitu?
Amen.
Hivi unaelewa? Yaani unaweza ukawa ni mtoto mzuri wa Mungu ila usio karibu na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ah, wewe mama si unanielewa vizuri kwamba una mtoto, una watoto watano ila mmoja ndio uko karibu naye. Yaani yule hata ukiumwa homa hapa, ukang'atwa na nyoka, ndio wa kwanza kupata taarifa, si ndio? Kwani wale wengine sio watoto wako? Kwa unaweza kuwa ni mwana wa Mungu ila usio karibu na nani? Na Mungu. Ila hakuna namna utakuwa karibu na Mungu kama wewe sio mwana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ila imani thabiti katika namna ya kwenda kukuweka na kukupa nafasi ya kuutunza uhuru wako na kuwa huru katika ule uhuru wa Kristo mwenyewe, inakupa nafasi kuu ngapi? Mbili. Moja, unakuwa ni mwana wa Mungu, hafu mbili, unakuwa na uwezo wa kumkaribia nani? Mungu. Kwenye kuwa mwana wa Mungu, Warumi sura 8 mstari wa 14, haraka haraka tusome, na Wakorintho wa kwanza sura 6 mstari wa 15.
Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Bwana Mungu anasema, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Inasemaje?
Amen.
Ubarikiwe sana. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15.
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 15. Je, hamjui ya kuwa mili yenu, anasema, je, hamjui ya kuwa mili yenu ni viungo vya Kristo? Basi ni vitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha. Amen.
Ubarikiwe sana. Unaweza kukaa. Link ya maneno. Basi ni vitoe viungo vya Kristo na kuwa viungo vya kahaba. Hafu pale anamalizia pale anasema hasha, yani anashangaa. Haiwezekani. Sasa link hili neno. Kwa Wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu ni wana wa Mungu. Narudia, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Ni wana wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tumerudi huku tukasema Mungu ni roho na wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na nini?
Na kweli.
Na kweli. Tunaelewa tunachokizungumzia hapa. Sasa hebu linki hili neno la Warumi sura ya 8 mstari wa 14 na hiki ambacho kipo kwa Warumi sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Tukisha kuhesabiwa haki tokanayo katika imani, muwe na amani kwa Mungu na kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi. Huku anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Mwanzo tulianza kusoma kabisa mwanzoni tukajifunza kwamba msiutumie uhuru mlionao katika kuyafunika mabaya, ila katika kuenenda kwa Roho. Si alisema hivyo? Biblia silisema hivyo, si ndio? Si tumesoma wote kwa pamoja, si ndio? Hapa anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na huyo Roho ambaye tumeelekeza kuenenda naye ni wana wa nani?
Ndio.
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Tumesema imani thabiti inakupa uhuru wewe na inakupa nafasi ya kuwa mwana wa Mungu. Kwa sababu gani? Unakuwa na uwezo wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Na tumesema hii imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia nini? Neno la nani? La Kristo. Sasa Kristo hawezi kuandikia barua, sawa? Yaani Mungu hawezi kushusha akuandikie email address, akupigie simu, "Hello mwanangu, unaendeleaje? Ni hivi na hivi." Hakuna. Atasema na wewe kupitia Roho Mtakatifu. Kwa ukishahesabiwa haki unakuwa na uwezo wa kuwa na Roho Mtakatifu. Sasa mwenye haki kweli anamnyanyaso mtumishi wa Mungu? Mwenye haki si yuko huru tayari, si ndio? Maana ukishaambia una haki, uelewe kwamba uko huru, kwamba hapa tuna haki ya kujieleza. Ndio maana tuko hapa. Unafuata taratibu, serikali inakupa kibali, ndio unakaa na haki yako.
Ndio.
Unatimiza wajibu sasa. Sasa inaposema ukisha kuhesabiwa haki, maana ukisha kuwa na uhuru mbele ya Kristo.
Ndio.
Ama hiyo haki tumehesabiwa nayo kwa imani, kwa maana nyingine. Hapo hapa anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, sio roho tu, roho ziko nyingi, ila roho wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Hallelujah.
Ni wana wa nani? Wa Mungu. Tumesema namba 2, imani thabiti katika namna ya kuendelea kukuweka wewe huru na kukupa nafasi ya kutunza uhuru wako, inakupa kibali cha kumkaribia Mungu. Na hapa tusitumie mambo mengi. Biblia inasema katika Mathayo sura 11 mstari wa 24, Mathayo, njoni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitafanyeje?
Ndio. Tawapumzisha.
Nitawapumzisha. Unaelewa?
Hallelujah.
Kwa maana nyingine tunaweza kusema hivi, hapa anasema njoni kwangu wote wenye shida ili niwaweke huru. Simple statement.
Amen.
Kwa maana nyingine ni kwamba hii kauli ya njoni kwangu wote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika namna ya kawaida tunaweza kusema hivi, njoni kwangu wote wenye shida ili niwaweke huru.
Amen.
Umeona alichokuita? Sasa hii kauli hauwezi kuisikia kama hauna imani thabiti. Maana anakuita ili uje akuweke huru. Anayekuita ni Kristo Yesu mwenyewe.
Ndio.
Na lazima uwe na imani na yeye, na sio imani tu, imani iliyo thabiti.
Thabiti.
Wakati tunamalizia, Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 6 anasema, na kila aaminie hatatahayarika. Imani thabiti ina mchango upi kwenye kukuweka wewe huru? Kwa nini imani thabiti? Petro wa kwanza anataja sababu ya kwanza, na kila aaminie hatatahayarika. Warumi sura 9 mstari wa 33, Isaya sura 28 mstari wa 16 na Matthew sura 21 mstari wa 42. Anaelezea kwa kina. Hivi vitabu vinaelezea kwa kina kutahayarika ni nini. Yaani kwa mantiki hiyo ni kwamba kwa mujibu wa Petro wa kwanza sura 2 mstari wa 6 anakwambia kila mwenye imani thabiti ataishi bila kutahayarika. Yaani hatotishwa na mtu yeyote, hatotishwa na roho yoyote, hatotishwa na shetani yeyote, hatotishwa na mzimu wowote, hatotishwa na jini lolote, hatotishwa na mchawi yeyote, kwa sababu Kristo yuko ndani yake. Kwa hiyo ukiwa unatembea na una uhakika unatembea na Kristo, usitembee kama hauna mtu ndani yako. Sikiliza, hujabeba tu mtu. Yaani hapo umebeba jitu kubwa ambalo hata wachawi hawezi kulielezea. Ndio maana mchawi anakuja kwenye nyumba yako hapa, anajua nyumba ya fulani iko pale, na usiku nitamkoma, anakutana na moto. Kristo ndo jitu kubwa alieleweke. Akija kesho anakutana maji.
Mbona hapa kama kuna njia? Mbona nyumba ya mafuriko? Na kweli akija mchana anaiona ile pale. Na jirani habari, unamsalimia.
Amen.
Tuliambiwa jana.
Moto Yesu.
Ila akija usiku hakuti nyumba ng'aa. Leo mbingu inaanza kumchezeshea mchezo.
Kuta moto.
Anambia mwanangu huyu yuko huru. Kwa hiyo nimemwahidi kwenye Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6 ataishi maisha ya bila kuhangaika hangaika.
Ndio. Yes.
Hapana. Ataishi maisha bila kutahayarika.
Oh.
Inamwambia wewe njoo nikutahayarishe sasa. Mbingu inaanza kumtayarisha mtu. Anakuja brr, leo moto, anakuta moto anasema
Hallelujah.
Kesho akija anasema kulikuwa na moto, anakuta bonge moja la jiwe. Hamna njia. Kesho kutwa akija anakuta na hii bahari hiyo hapa, anasema hapa kuna mto. Hivi unaona vile Kristo kwa sababu amekuahidi kwamba mtu yeyote mwenye imani, sio mimi.
Hallelujah.
Biblia imesema hata tahayarika.
Haya rika. Hallelujah.
Kwa matiki nyingine ataendelea kuwa huru maisha yake yote ili mradi tu imani yake inaambatana na Kristo Yesu.
Yes.
Imani thabiti inamweka au inampa kibali mtu cha kuifahamu kweli. Yohana sura 8 mstari wa 32.
Yohana 8 mstari wa 32, maandiko ya Mungu yanasema,
Ndio.
Inasemaje?
tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Asante. Kwa maana nyingine ni kwamba kama hautoifahamu kweli, hautokuwahi kuwa huru. Na imani chanzo chake ni kusikia, sio kusikia kila kitu. Neno la nani? La Kristo.
La Kristo.
Ndio kama neno la Kristo hili hapa nakwambia tena mtaifahamu hiyo kweli kwa kusikia. Tafsiri yake kwamba hauwezi kuifahamu kitu kama hujawahi kukisikia, wala hujawahi kukisoma, na huwezi kusoma kitu ambacho haujui kiko wapi, si ndio? Mwenye uwezo wa kukuelekeza ni Kristo Yesu,
Ndio. Hallelujah.
si ndio? Tena mtaifahamu hiyo kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Huru.
Kwa maana nyingine, kama hautoifahamu hiyo kweli, hautowahi kuwa huru.
Ndio. Ndio. Huru. Hallelujah.
Ndio maana tulichokileta hapa kwa siku zote tulizokuwa hapa ilikuwa ni kukuelekeza namna kuifahamu kweli na kufahamu Mungu kwa undani na nafasi yake kwenye kukupa uhuru wako wewe.
Ndio.
Sababu hiyo tulikuwa tunasoma ni ya kwanza, tumesoma Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 6. Amesema mwenye ahadi hiyo kila aaminiye hatatahayarika. Ya pili, na imani thabiti inakupa kibali cha kuifahamu hiyo kweli. Sikiliza, wakati shetani anamjaribu Yesu alimwambia hivi, kwa sababu imeandikwa. Alafu vile Mungu ambaye Yesu Kristo mwenyewe anakuja, alikuwa na imani yake thabiti na anajua anachokifanya, akamwambia imeandikwa ziko nyingi, usinichanganye wewe, sawa? Roho akamshuhudia ndani akamwambia, na mimi imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, kuwa na akili timamu wewe shetani, toka hapa. Biblia inasema shetani akamwacha akaenda zake. Hivyo unajua maana yake? Akamwambia, mimi kweli naijua, usinichanganye, naijua kweli. Usimjaribu Bwana Mungu wako.
Mungu wako. Hallelujah.
Usinichanganye shetani, toka.
Ndio.
Unaelewa kitu? Imani thabiti inakupa kibali cha kuifahamu. Yaani hapa hakuna mtu anakuja kukwambia unajua Kristo anasemaje? Kwani Kristo ni wewe unajuaje? Unawezaje? Hamna uongo. Wewe mwambie kabisa mapema. Mtu akikuuliza maswala ambayo wewe unawezaje kukaa hivyo, tunakuaminije? Mwambie mbona karibia Tanzania nzima inajua vijana wengi ni wahuni, ila sio sisi. Kwa sababu
Sawa? Aliyefika kitabu kingine hicho Warumi sura 8 mstari wa 2.
Warumi sura ya 8 mstari wa 2. Amen.
Kwa sababu sheria ya Roho, hapa anasema Kristo wa imeniacha huru mbali, sio tu huru, anasema mbali na sheria ya dhambi na mauti.
Bali dhambi. Haleluya.
Tafsiri yake nini? Warumi hapa wanajaribu kuambiwa kwamba yani kwa kuwa na huyu Roho wa Mungu kumenipa nafasi mimi ya kuendelea kuwa huru na amenitenga mbali na dhambi. Ndivyo ambavyo wakati ndoa za wenzako zinashika, unasema sio kwamba ninyi hamgombani, mnagombana kabisa. Mama mchungaji atakuwa ni shahidi. Kuna wakati mambo hayaendi, lakini kwa sababu kuna amani ya Kristo na kwa sababu Roho wa Mungu yuko ndani, wakati ambao mtakao pigana teke, mchungaji anaambia kumbuka wewe ni, anasema
Haleluya.
ha?
Ndio.
Unaelewa nilichokisema hapa? Na hii mwambie hata vijana wengi, usitaka ingia akakimbia kwenye ndoa sana. Ukiwa mchungaji ndio ndoa itakuwa inanyoka kila siku. Ameambia kuna malaika anahudumia hapa. Hakuna. Kuna wakati mwingine mambo hayanaye. Lakini unasikia Roho anakushuhudia kwa sababu Roho wa Mungu alipo kuna nini? Kuna uhuru. Sasa Roho akishuhudia anasema mbona kama uhuru wangu unataka kuondoka hapa? Mbona kama ile amani ambayo Kristo aliacha hapa inataka kutoweka? Anakukumbusha wewe, kumbuka nafasi yako. Anasema ai. Ndio ile unabaki tu unasema hapo kwa kama baba mchungaji pale, unaona unasema tu sawa, ngoja nyamaza kimya. Mimi sijaumbwa kuongea. Kumbe sio hujaumbwa kuongea, ni vile tu Kristo amekwambia wewe, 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 wewe. Unajua imani thabiti inakupa kibali cha kwa Roho, kwamba Roho wa Mungu ameniacha huru mbali na mauti na nini? Unaona nikisema mbali na mauti, mbali na dhambi na mauti, tafsiri yake nini? Ukiwa na huyu Roho wa Mungu ndiye atakaye kutenga na kila aina ya dhambi na ndiye atakaye kutenga na kila aina ya mauti. Ukiondoka duniani, umeondoka kwa sababu Mungu ametaka tu uondoke. Hello, tumalizie hiyo. Yohana 7:38 39.
7:38-39, maandiko yanasema, aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Inasemaje?
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho, ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye, kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Achana na ubarikiwe sana. Achana na kwa maana nataka ile atapokea. Anasema mito ya maji. Kwa maana nyingine chemi chemi ya uzima. Penye uzima kuna fujo? Hapana. Si ndio? Penye chemi chemi ya uzima kuna fujo? Hapana. Anasema na hiyo mbele anasema kuna neno roho linaonekana. Na kibali pekee alichoanza nacho amesema na kila aaminie.
Ndio.
Maana yake ni kwamba asiyeamini hayo hayamuhusu.
Ndio.
Kwa imani thabiti ndio inakupa kibali cha kuwa na chemichemi ya uzima, ndio inakupa kibali cha kutunza uhuru wako ambao umeupokea miaka mingapi iliyopita, umeupokea jana, na mwingine utaupokea leo, mwingine utaupokea tayari, mwingine utaendelea kupokea baadaye, si ndio?
Ndio.
Sasa jirani yako mwambie haya haya haya.
Aiye.
Mwambie Mungu ni mzuri wewe.
Mungu ni mzuri wewe.
Mweke hata Mungu, mwambie Mungu ni mzuri wewe.
Mungu ni mzuri wewe.
Shituka. Mwambie shituka wewe.
Shituka rafiki yangu. Shituka ndugu yangu. Haleluya.
Kwa muda wako utaenda kusoma hii ya kuisoma. Ukisoma Warumi sura 8 mstari wa 26 na 27, yanazungumzwa mengi lakini anamalizia Roho hutuombea kwa namna isiyoweza kutamkika.
Kika.
Napenda lile neno mno. Hey, we. Kwa hata kama nimelala, wewe unakuja mchawi kuanga, unakutana na Roho ananiombea nyakati ambazo hata mimi nilikuwa sijui kama nitakuwa niombe. Na hapa niwaambie kuna muda Mungu anaweza kuamsha saa 8 usiku. Mungu anakuamsha saa 8 usiku, kumbe lengo lake ni uiombee familia yako. Humuulizi Mungu kwa nini nimeamka sasa hivi wakati sio kawaida yangu. Wewe unaanza kushika simu, unaenda TikTok. Unaelewa nilichokisema hapa?
Kwisha.
Utasoma hapa anasema Roho hutuombea kwa namna isiyoweza kufanya kutamkika. Inawezekana Mungu anakuamsha mwingine saa 7 kwa sababu Roho wa Mungu aliko ndani yako anaona kama kuna mtu anataka kuichezea amani ya ukoo wenu, sio hata kuchezea wewe, ya ukoo wa kwenu. Anakuamsha, mwanangu amka, sio kawaida yako kuamka saa 6. Sio kawaida yako kulala nusu saa ukaamka.
Baadaye uamke muulize Mungu, kwa nini nimeamka sasa hivi? Unasema leo sina usingizi. Kwa hiyo hapa nianze kuangalia movie. Angalia, sawa? Angalia. Ila Biblia sana kila aaminie enendeni ulimwenguni mkaihubiri Injili. Si ndio?
Ndio.
Atakayeamini na kubatizwa atakuwa amefanyaje? Tafsiri yake asiyeamini hataokoka. Si unaelewa hicho kitu?
Ndio.
Asiye na imani thabiti hajaokoka. Imani thabiti na kuunganisha wewe pamoja na jamaa zako. Sababu ya mwisho, na hapo tunaenda kuomba. Imani thabiti inakuunganisha wewe na jamaa zako. Yaani tafsiri yake nyingine kwamba imani thabiti haikupi uhuru wewe peke yako, inakupa uhuru wa kwako, wa shangazi yako, wa watoto wako, wa mjomba wako, wa babu yako, wa bibi yako na kila kiumbe kilichofungamanishwa na utawala wa kwako. Sawa? Nimekwambia Ayubu aliokoka kiasi kwamba hata sisimizi aliyekatiza kwa Ayubu alikuwa ameokoka.
Hallelujah.
Yaani ukiokoka vizuri na Mungu hata masomo yako yanaokoka, sawa?
Ndio.
Yaani hata mtihani wa kwako wewe unaokoka. Yaani kama kuna namna shetani kwa ametafuta kwamba hawa wakifikia hapo, kwa sababu kuna wakati mwingine mambo yanavurugikaga, si ndio?
Ndio.
Ila kwa sababu wa kwako hata kama mitihani 4000 haijaokoka yote, imetoka kufanya uzinzi jana, ila wa kwako upo katikati na umeokoka. Ule sio mtihani tu, ndio umeandika na umesoma, lakini Biblia inakuelekeza usome. Simaanishi ukalale, sawa? Kama na mtoto simwambie kuanzia leo mtumishi anasema wewe koma. Biblia mshike elimu, simwache aende zake. Tafsiri yako usipomshika. Amen.
Amen.
Baada ya hapo tusimame.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Unajua yamkini wewe hapa ni mama umri umeenda sana. Mambo mengi tunatamani jambo moja tukamwombe Mungu ni atujaze nguvu za kwake. Haleluya. Tulikuwa na somo ambalo linasema kwamba udhihirisho wa nguvu ya Mungu katika kumsaidia mwanadamu kuishi maisha nini? Ya uhuru. Kwa hiyo kumbe nguvu za Mungu kwenye maisha ya kwetu zinahitajika sana ya uhuru. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili wewe upate nguvu ya kuweza kuhubiri unahitaji nguvu za Mungu. Ili wewe uweze kupata nguvu za kwenda kanisani na kujifunza unahitaji nguvu ya Mungu ambayo ndiyo inakuvuta wewe kwenda kujifunza mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama utakuwa unaungana mimi utajua hili neno. Kuna mtu hapendi kabisa kudanganya, lakini anashangaa anajikuta amedanganya. Kwa nini? Kuna nguvu ambayo inamuongoza ambayo sio nguvu ya nani? Ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaenda kumomba Mungu kwa habari ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu kwenye maisha yako, uweze kuwa na uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kama ambavyo tulijifunza jana. Nguvu ya Mungu ndio inaweza kukuongoza. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nguvu za Mungu unazipokea kwa namna nyingi. Moja ni kuomba, mbili ni kuendelea kujifunza. Unakuja ibadani Jumapili, lakini kuna ibada za katikati, ibada za jumuiya. Unavyozidi kuendelea ndivyo ambavyo Mungu anazidi kuziachia nguvu ndani yako. Haleluya.
Amen.
Sogea mbele sasa. Kila mmoja utaenda kuomba kulingana na shauku yako. Ila kama kuna mtu anatamani ampe Yesu maisha, asogee kabisa, atasimama mstari wa mbele hapa. Ambaye anasema kwamba mimi sikuwa nimemwamini Kristo, ila natamani nimwamini Kristo, atasogea mstari wa mbele kabisa. Alafu wengine wote tutasimama hapa. Ni shauku, iwe shauku ya moyo wako ya kwamba nahitaji nienende katika utakatifu. Kuishi tu maisha ya kutokutenda dhambi unahitaji nguvu ya Mungu, kwa sababu shetani yupo kila eneo, anatamani tu aweke nguvu zake ambazo za kufanya wewe utende dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sogea mbele.
Sogea wote mbele tu. Sogea mbele wote.
Sogea tu mbele, sogea mbele, usiogope.
Na
Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele.
Ni
Hakuna namna utaweza kuendelea kutembea na Mungu ikiwa huna nguvu zake.
safiwe kwa damu yakwa gikwa kwako
Hakuna namna ambavyo utaweza kuendelea kukaa katika neema hii ambayo kaachilia kwako ikiwa ndani yako nguvu haitakuwepo.
nasikia
Lazima tuombe kujazwa tena.
kuitwa sa
Petro alipokuwa gerezani, maandiko yananiambia nalo kanisa likaomba kwa bidii. Lakini Petro alipotoka gerezani haikuishia tu kutoka gerezani. Walienda wakakaa mahali wakasi nguvu za Mungu zije ndani mwao. Maandiko yananiambia mahali pale pakatikiswa, wakainuka wakahubiri injili kwa ujasiri.
Ni safi kwa damu ya kwako, nimesogea, nimesogea chini pako, unisafi, ni safi kwa damu ya kwako. Nimesogea, nimesogea chini pako, unisafi Yesu, ni safi kwa damu ya kwako. Kwa imani nimesogea, nimesogea chini pako, unisafi kwa damu ni safi kwa damu ya kwa Baba, leo nimesogea, chini pako, unisafi kwa damu ni safi kwa damu ya
Tunaenda kuomba, lakini kama uko mahali hapa bado hujamkabidhi Yesu maisha yako, haujamkiri kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukasogea mahali hapa mbele. Unaweza ukasogea mahali hapa. Kuokoka ni haki yako, ni haki yako kabisa kuokoka. Na ili nguvu za Mungu ziingie ndani mwako, lazima uwe mmemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko mahali hapa bado hujamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, yamkini ulimkiri ila kuna mahali ulirudi nyuma ukaachana na imani hiyo, unaweza ukasogea hapa tukaomba kwa ajili yako na kuomba kwa ajili ya kujifungamanisha tena na Mungu, kabla tujaenda kuziita hizi nguvu kwa ajili yako. Kabla tujaenda kuziita hizi nguvu kwa ajili yako. Manake ni nguvu ambazo zikishuka zinahitaji zikaichochee imani ile uliyoipokea, zikakusaidia kupiga hatua siku hata siku, Zikakusaidie kuwa na nguvu, kuwa na ujasiri, kuwa na muonekano wa namna ambavyo Mungu anahitaji, kuwa na uelekeo unaoeleweka kwenye maisha kwako. Manake ni nguvu za Mungu, nguvu za Roho Mtakatifu zinahitaji kuingia ndani mwako. Uliyesogea mahali hapa kwa ajili ya kumkiri Yesu, utanifuatisha maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kwa kumaanisha toka ndani ya moyo wako. Sema: Bwana Yesu, nimekuja leo mbele zako.
Bwana Yesu, nimekuja leo
E Yesu, e Yesu, unanijua vema, unanifahamu maisha yangu.
Ee Yesu, unanijua vyema, unanifahamu maisha yangu.
Siku ya leo nimekuja kwako, nimerudi kwako, mimi mkosaji, mimi mwenye dhambi.
Nimekuja kwako, nimerudi kwako, mimi mkosaji, mimi mwenye dhambi.
E Yesu, nimesikia sauti yako ikiniita leo hii, nimeitika, nimekuja kwako.
Ee Yesu, nimesikia sauti yako ikiniita leo hii, nimeitika, nimekuja kwako.
Ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe nilipokukosea, nilipoenda kinyume na wewe, ambapo sikutii sauti yako, sikufanya mapenzi yako, nikakutenda dhambi, nikakukosea, nikakuudhi.
Naomba unisamehe, naomba unisamehe nilipokukosea, nilipoenda kinyume na wewe, ambapo sikutii sauti yako, sikufanya mapenzi yako, nikakutenda dhambi, nikakukosea, nikakuudhi.
E Bwana Yesu, ninaomba rehema tena, unisamehe leo, unioshe leo kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ili nipate ondoleo la dhambi.
Ee Bwana Yesu, naomba rehema, unisamehe leo, unioshe leo kwa damu yako iliyomwagika msalabani, ili nipate ondoleo la dhambi.
E Bwana Yesu, e Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, uliandika jina langu uliandike jina langu.
Kuanzia leo Yesu, nipo tayari kuwa mtoto wako na kuwa mwanafunzi wako.
Kuanzia leo Yesu, niko tayari kuwa mtoto wako na kuwa mwanafunzi wako.
E Bwana Yesu, naomba unipokee na unifundishe.
Ee Bwana Yesu, naomba unipokee na unifundishe.
Amen. Unaweza kumshangilia Mungu kwa ajili ya hawa ambao wamemkiri Bwana Yesu. Sasa tunaenda kuomba tujazwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu ndani yetu. Maandiko yametuambia mkiongozwa na Roho kamwe hamtazitimiza tamaa za mwili. Manake ni nini? Tunatamani nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani yenu ili zikawaongoze katika namna ya Roho, ambapo mtaweza kutembea sawasawa na Mungu anavyohitaji, ambapo mtaweza kutembea sawasawa na lile agizo ambalo Mungu anatamani uendelee kulifanya kwenye maisha yako. Funika macho, funika macho, funika macho, funika macho, funika macho, funika macho. Tunatamani nguvu za Roho Mtakatifu ziingie ndani mwako leo.
Siku ya Pentekoste, Roho ujawe tena,
Jesus. Jesus. Funika tu macho, wala usifumbue hayo macho, funika. Roho Mungu anahitaji kukuhudumia, anahitaji kujaza nguvu ndani yako. Haya, unapofunika macho, anza kumfikiria Mungu namna anavyokutamani, anavyotamani akutie nguvu, akujaze nguvu, alafu atembee na wewe.
kama siku ya Pentekoste,
Rasomanda hando blaka elipando belisabla babaya
Taramando rapakoti rekamande
tujawe
jelima hando likadia pratosha resindo blakando
rama sata rapakasi,
kama
belikia
katika jina la Yesu Kristo,
resondo blata risanda helibla kopaladosh. Yes, Roho Mtakatifu, anza tu kutembea ndani mwao, anza kutembea, anza kutembea na kuzunguka ndani mwao.
kama ilivyokuwa siku ya Pentekoste, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, resata ramando rapatoria rezetele makata rapasekete resata ramando rapaseke, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tena, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tena, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tena, ukawajaze Bwana, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu tena, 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 ukaiachilie ndani mwao, ukaiachilie tena ndani mwao, ukaiachilie tena ndani mwao, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo.
Rasonda palata rando belekia reso almahani elkabia shelibra kopradosa remia handa balata karibla kopi hando bia resando blatai. Ule uvumi ulioshuka toka mbinguni uanze kupita na kuvuma ndani yao. Rehando belika pratoria lesindo halabra kata lesibla kopalata lesia almasa. Kila mmoja kajazwa mahali hapa, wakajazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Rapasonda hando jebili hapalakia resondo blata retero hando jelibla koprata resondo blaka rekomando blakia reseko blata lekorandosa jelibla koprata. Wakajazwa tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakajazwa tena kwa nguvu za Roho
E Bwana, hiyo nguvu ya kwako Inashuka taratibu. Hiyo nguvu ya kwako inashuka, inawajaza tena. Hiyo nguvu ya kwako Yesu inashuka, inawajaza tena. Hiyo nguvu ya Yesu Kristo inashuka, inawajaza tena. Hiyo nguvu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inaanza kudhihirika. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inaanza kudhihirika. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu sasa inaanza kupita. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaanza kudhihirika. Huo uweza wa kimungu na zile nguvu za Roho Mtakatifu zinaanza kupita tena, zinaanza kupita tena, zinaanza kupita tena. Hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu, hizo nguvu na ule uwezo wa Roho Mtakatifu unaanza kujaa ndani mwao katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Mungu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu inapita tena. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia tena, inaingia, inaingia, inapita, inapita, inapita. Wanajazwa, wanajazwa. Hiyo nguvu ya Mungu inapita, inapita. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inaingia tena, inaingia tena katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu ya Mungu inadhihirika tena. Haya mafuta, mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu yanadhihirika katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wanajaza hizo nguvu za Roho Mtakatifu, wanajaza, wanajaza hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pita kwa kila mmoja mmoja, Roho Mtakatifu pita kwa kila mmoja mmoja, Roho Mtakatifu pita kwa kila mmoja mmoja katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo na kwa damu ya msalaba na kwa damu ya agano na kwa damu ya Yesu na kwa damu ya kwako. Nguvu za Roho Mtakatifu zinapita, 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 wanajazwa tena, wanajazwa tena katika jina la Yesu Kristo. Wanapokea kipawa kipya, wanapokea kipawa kipya na hiyo nguvu mpya ya Roho Mtakatifu, wanapokea nguvu mpya. Maandiko yananiambia walipokea wakiomba mahali hapo pakatikiswa, wote wakajawa nguvu za Roho Mtakatifu. Resataramandorapako mande ramaseke, achilia hizo nguvu kwa damu ya Yesu Kristo. Hizo nguvu za Mungu zinapita tena, wakajazwa hizo nguvu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, wakajazwa hizo nguvu katika jina lako na kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hizo nguvu za Mungu zinaingia ndani mwake tena katika jina la Yesu, isivyokuwa ya kawaida. Nguvu za Mungu, nguvu za Mungu kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko, kama mafuriko. Hizo nguvu za Mungu zinapita tena.